Pale pale Danieli 17.
Mstari wa 17.
Eh, mstari wa 17.
Wanne.
Ehe.
Mungu aliwapa maarifa na ujuzi katika elimu na hekima. Danieli naye alikuwa na ufahamu katika maono yote na ndoto. Amen.
Amen. Mungu alifanya nini? Aliwapa ujuzi wote na hekima. Sasa wewe ni mwana wa Mungu. Kama alipatia Danieli, kama alipatia Abednego, juu ya nini asipatie Papa Nana, asipatie Papa Lome, asipatie Jacques? Amen. Kama uko huku, omba Mungu akupatie ujuzi. Usitoke humu Malawi bila hata ujuzi moja, haiwezekani. Amen. Kwa sababu hapa ni nafasi nzuri ya kuelimishwa, ni nafasi nzuri ya kuelimika. Ukienda kule 19 aseme mfalme akakuya angalia, akakuta wale wa vijana wane, Danieli, Meshaki, Abednego na Shadrake, waliwazidi Babeli yote kwa maarifa, kwa mwenendo, kwa hekima. Amen. Amen. Lakini siye batoto yetu mko mnakwepa masomo, unaweza ukatawala juu ya ujuzi wako. Chakwera anaweza kuya kukutafuta hapo uende msaidie, kwa sababu kuko kitu kenye uko nacho. Amen. Lakini kama uko vagabond, siku gani watakusema jina la mtu linaendaka na vile vyenye iko anafanya. Amen. Faida tukamate te yake pale. Hii ya Musa ndio napendaka sana. Hii faida ya Musa hii iko katika Matendo ya Mitume.
Ya saba.
Pale pale faida ya nne. Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari wa 20. Musa alikuwa Mwisraeli. Musa alizaliwa kipindi kibaya, kipindi cha mauaji. Sasa wakati kipindi cha mauaji ilikuwa, aseme waue watoto wote wa kiume, lakini mama yake ya Musa akamwonea huruma, akasema hawezi kuona gisi mtoto yake atakufa, ikabidi aende mficha kwenye kisanduku, akamwachilia mumaji aende akufie huko. Amen. Lakini kwa kuwa ni kusudi la Mungu juu Musa akuye kukomboa wa ndugu zake, akatayarisha mtoto wa mfalme ashuke kumai aende kuogota kile kisanduku. Amen. Na we Mungu atatayarisha mtu mwenye atakuogota tu. Mungu atatayarisha mtu wa kukuogota. Usiogope hali uliyo nayo, lakini Mungu angali atatuma mtu ambaye atakuogota na utaenda kulelewa mjamaa ya kifalme, ili kusudi la Mungu lenye lilituma atakuleta huku Malawi lifanye nini? Litimie. Amen. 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 Akamulogota, bakamulea sasa kule. Wakati walimlea ile Matendo ya Mitume alishaipata. Soma hayo 7.
Matendo ya Mitume 7:21 na 22.
Aha.
Na wakati alipotupwa, binti ya Farao akamtwaa, akamchunga kama mwana wake mwenyewe.
Aha. Aha.
Musa akafundishwa akili zote za
Musa akafundishwa nini mama?
akili zote za
Akafundishwa akili zote za Misri. Na wewe fundishwa akili zote za wapi? Za Malawi. Zitakusaidia. Na hazitakusaidia wewe peke, zitakusaidia na mimi. Ukishazijua akili zote, hekima zote, elimu zote za Malawi. Kama baba anajigamba, kama baba anatembeaka Malawi yote nzima, ni kwa sababu kwanza anajua constitution yote ya Malawi. Amen. Anajua hii sheria inasema hivi. Anajua hiki kinakataziwa. Anajua hiki kinakubaliwa. Sasa utamfanya nini? Hakuna. Amen. Hekimishwa, elimishwa. Musa akafundishwa elimu yote ya wapi? Ya Misri. Lakini Mungu mnasema se, amkichewa ndakibeba wapi? Oh.
Akakuwa hodari kwa maneno,
Alikuwa hodari wa kusema na hodari wa kutenda Musa. Kisha Kuelimishwa, utakuwa hodari wa kutenda na utakuwa hodari wa kunena. Amen. Amen. Baba atanisamehe leo, iko sawa tu, kila pointi leo iko na mgusa. Baba yangu mimi namwamini, namjua ya kwamba kweli kabisa, hata kama mwanadamu hawezi kukosa mapungufu madogo, lakini baba iko hodari kwa kunena, niko hodari kwa kutenda. Yeye peke ananiambiaka hapa, aseme mimi sipendaki kushindwa. Nikianza kitu ni lazima nikitimize. Mungu akubariki na endelee kubariki baba yangu. Ifokuwa na zile decision. Musa alikuwa hodari wa kunena na kutenda. Acha wakati baba aliondoka hapa akaenda kutafuta hapa watoto, hatukuwa tunajua kama maisha ingia mprizo, lakini watoto wakuwa niambia hivi tunakuwa mikono ya prison, baba hayafika. Wakati nilikuja kuambia Pasta Neema, tukakutanana na Pasta Neema na Papa Zedi. Unaweza kumbuka kisi mliniambia, usiogope kule kulienda mwanaume. Si tunapigia Bwana utukufu wake. Hapana baba, hatupigii baba. Mungu akikupa anakupa. Akikupa anakupa. Barikiwa wanasema usiogope kule kulienda mwanaume. Juu ya nini? Anaelimika. Ukidharau elimu, kazi yako. Faida ya tano, katika ukimbizi waweza kupata maono. Eske wewe uko na maono gani? Hapana kwenda Ulaya. Uko na maono gani? Si wote tu, si wote. Hata nifanye miaka 10, miaka 2, miaka 3, lakini mkichwa yangu nitaenda Ulaya. Si wote wenyewe tuko hapa. Kambi yote. Sasa tosha ile kimungu sasa. Juu ile si wote ni denominateur commun. Si wote tuko na ile. Apare ile kile kenye Mungu sasa alikuitia wewe peke binafsi. Una maono gani? Kwa kesho yako una maono gani? Una maono gani? Katika kambi ni nafasi ya kuwa na maono, kupata maono. Amen. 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 Tunamwona huyu kijana tena anatajwa hapa, Daniel sura ya kwanza mstari wa 17, 25 na 40, aseme Mungu akamfunulia Daniel. Kwa sababu gani Mungu alifunulia Daniel? Wakati walitaka uwa wenye akili wote wa Babeli walishindwa kutafsiri ndoto ya Nebukadneza. Nebukadneza akasema hivi mnashindwa wote na waua. Lakini Danieli alisema hivi, Arkio, wende umwambie mfalme asiwatendee watu wake mabaya. Ache mimi nende nimuulize Mungu wangu ambaye ninayemwamini. Amen. Wewe ushapatwa na shida unaulizaka nani? Akaenda kapiga magoti. Mwa kupiga magoti Nebukadneza hakumwambia jambo lolote, lakini Mungu akamfunulia kile kenye Nebukadneza aliota. Mungu akamfunulia nani? Daniel. Na akakuya mwambia. Nani yeye peke mfalme akafika nasema tumpate mtu wapi wa miungu ya haki kama na hii. Akafika anateuliwa. Akateuliwa kama nani? Akawa mkuu. Amen. Amen. Ndio maana nakwambia wanaweza kuteua kesho na unakuwa mkuu katika hii nchi ya Malawi kama umeelimishwa. Mungu anaweza kufunulia maono. Yoeli sura ya 2 mstari wa 28, Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 27 inasema ya kwamba aseme itakuwa siku ya mwisho nitamwaga roho yangu katika watu wote, wana wenu, mabinti zenu. Lakini sasa neno moja yenyewe ndio yenyewe nakumbukaka baba haiko hapa leo Lawi. Kumbe ndio maana najikataliaka na mimi naanza katala. Mie na mimi naanza katala. Mnajua vyenyewe nataka nitakuwa naanza katala. Mwisha viua. Mwisha viua.
Kijana juu nikuwe na maono. Amen. Amen. Aseme vijana wataona maono. Vijana mko na maono gani? Yoeli ndio anasema vile na Matendo ya Mitume. Hii jinsi nasema Yoeli na vile vile ndio kisema lialishaka. Amen. Wazee mwende mulale muote ndoto, lakini vijana muone. Mtu anaona, si mtu mwenye anaona macho iko wazi. Ukiota mpaka ufunge macho ndo haujui, ndo nakwambia nilikuwa naota mlozi huko, nafananisha au kuona uliota, niliota niko Bulaya au kuona uliota, lakini maono mimi naona leo jenye vision yangu ni kwenda tu Ulaya, unaona hata uchelewe utaenda. Amen. Vijana wataona maono. Mkambi ukimbizini ni nafasi ya kuona nini? Maono. Ni nafasi ya kuwa na maono, uwe na mwelekeo, niko nataka kufanya nini? Amen. Faida ya sita tulishaiona kwa Danieli, waweza kutawala. Ndio ile Danieli sura ya 2 mstari wa 29 inasema seme, akamteua akamuweka kuwa mkuu wa waganga wote. Sikia hii andiko inachanganya watu mingi. Danieli alikuwa mganga wa wachawi, Danieli alikuwa mkuu wa wachawi, mkuu wa wanajimu,